Kaunti ya Uasin Gishu.
Na mtazamaji, na baada ya miezi kadhaa ya mazungumzo kuhusu sehemu inayopaswa kujenga hospitali ya rufaa ya kitaifa katika kaunti ya Kericho, wakazi wa maeneo bunge ya Kipkelion East na Kipkelion West wamehakikishiwa kuwa mradi huo utajengwa sehemu ya Londiani. Na mahakikisho hilo likitokana na mkutano wa umma uliofanyika katika chuo cha Londiani uliowaleta pamoja wazee zaidi ya 400 kutoka eneo hilo. Wazee hao waliongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge la Senate Aaron Cheruiyot, mbunge Joseph Cherorot na pia vilevile wawakilishi wa wadi ambao waliwahakikishia kuwa ujenzi huo utaanza hivi karibuni. Mvutano kati ya wakazi wa kaunti hiyo umeendelea kwa muda ambapo baadhi yao walipendekeza mradi huo ujengwe sehemu ya Chelimo.
We are very grateful, we are satisfied, we are assured, and we are now very, very, very satisfied that our priority project is on the way.
So we are happy as residents and we are ready. The projects are there, the plots are there for construction. They indicated that they are going to start with the tarmac road to the project. So I want to assure the residents that the project we have been fighting for is now almost commencing.
Tumekuwa na mahangaiko na kuhangaika kwa hii maneno, tulikuwa tunasikia ati referral limeenda ama iko, lakini leo tumehakikishiwa ya kwamba hii referral ya Londiani itajengwa katika uwanja wa Londiani. Tunashukuru.
Na mtazamaji, nao wadau